Upendo ni kifaa kinachotusaidia kukomboa wakati wetu, kuyakomboa maisha yetu, lakini pia kukomboa hazina zetu. Upendo ni kifaa kinachotusaidia kukomboa maisha yetu, kukomboa wakati wetu na kukomboa hazina zetu. Tunakomboa wakati wetu tunapokomboa maisha ya watu wengine. Tunakomboa hazina zetu tunapokomboa hazina za watu wengine. Tunakomboa hatima zetu tunapokomboa hatima za watu wengine. Muda wote tunaotumia kwa ajili ya kukomboa, kujitafutia ustawi wetu, kwa ajili ya kujitafutia mafanikio yetu, tunapoteza muda. Unaanza kupoteza muda unapoanza kutumia muda wako kujitafutia ustawi wa maisha yako, kujitafutia ustawi wa afya yako, kujitafutia ustawi wa kitu chochote. Hivi vitu ni vizuri kuwa navyo, ni vizuri kuwa na nyumba, ni vizuri kuwa na magari, ni vizuri kufikiria namna gani tunajiongezea vipato, ni vizuri, lakini tunaanza kuishi, tunaanza kukomboa wakati wetu, tutakomboa muda wetu, tutakomboa hazina zetu pale tutakapotumia muda wetu kufikiria ustawi wa watu wengine. Kabla sijafikiria kuwa na magorofa 20 ya kuishi, nifikirie kuwa na magorofa 20 ya kuwaweka wasiokuwa na sehemu za kuishi. Kabla sijafikiria kuwa na mavazi 1000, nifikirie niwe na mavazi 1000 kuwasaidia wengine. Tunaukomboa. Upendo ndio kifaa kinachotusaidia kukomboa wakati wetu. Muda wote ule tunaofikiria ustawi wetu tu, na namna gani tutajijazia material, na namna gani tutajijazia mali, na namna gani tutajijazia vitu vya dunia hii, tunapoteza maisha yetu. Lakini tunaukomboa wakati wetu tunapoanza kuangalia ustawi wa watu wengine, tunapoanza kuangalia namna gani tunaweza tukawasaidia hawa watu, tunapokaa kwenye table na kufikiria namna gani tunaondoa watoto wa mitaani, namna gani tunaondoa machangudoa, namna gani tunaondoa wajane ambao hawana nyumba, ambao hawana makazi ya kuishi. Tunaanza kuishi, tunaanza kukomboa wakati pale ambapo tunatumia muda wetu, tunatumia akili zetu, tunatumia our thinking capacity, tunatumia maarifa yetu kufikiria ustawi wa watu wengine. Labda una profession, labda wewe ni mwalimu, au labda wewe ni engineer, au wewe ni unatumiaje hiyo profession yako, unatumiaje hiyo taaluma yako kuhakikisha ustawi wa watu wengine, na si tu ustawi wako wewe wa kupata mshahara, na si tu ustawi wako wewe wa kujijengea maisha, lakini unatumiaje hicho kitu ulichonacho kwa ajili ya watu wengine. Tunakomboa muda wetu kupitia kifaa cha upendo. Kifaa cha upendo kinatusaidia kukomboa muda wetu. Muda wetu unakombolewa tunapotumia muda wetu kufikiria ustawi wa watu wengine. Asubuhi njema.